Najua umefanya mengi sana juu ya maisha yangu. You put me through college, you got me this job. Lakini you have to know kwamba this is my effort.
Ifanyike mipango tumpeleke India.
Niko tayari kutoa uhai wangu ili tu mwanangu apone.
Hivi kweli kwa mambo yote uliyofanyia ile kampuni kweli wanakutoa bila warning, not even a notice?
Itabidi nisambaze CV zangu kwenye maofisi.
Mimi mwenzako nimefungwa miaka 30 jela kwa ajili ya huyu mwanamke. Leo unakuja unaniuliza mimi ni nani? Acha mambo ya kijinga wewe. Hem, njoo. Hey! Hey! Mbona una discipline wewe? Huwezi kunisukuma.
Mimi nataka nikufundishe adabu na ujue kuwa mke wa mtu ni sumu.
Mimi unifundisha adabu?
Jay! Doctor!
Yaani kwa wiki show kama 50 60 hivi. Yaani kwa haraka haraka unakula vichwa 6 7 kwa siku. We utakufa.
Sijali dada, siwezi kumwangalia kakaangu akifa. Nisaidie.
Sasa kuna jamaa mmoja yuko online. Nitakupa upige naye kazi. Sasa kazi ikiwa nzuri, nitaongea naye, ataweza kukusaidia. Lakini pasenti yangu iko pale pale.
Nakuelewa Teddy Mwamba.
Nini wakati nakujua? Unajua mimi ni rafiki yangu muda mrefu. Ukiwa tofauti lazima nitakujua.
Hebu kausha basi.
Kuna kitu unanificha. Sio?
Anyway, kuna mtu kanivuruga tu hapa. Kwa nimeamua tu nije nikae.
Mapenzi, sio?
Ndio hivyo. Lakini huwezi amini. Eti kanijapo na kisichana. Kanijapo na kimwanamke, yani nikikiangalia kibaya. Yani nikikiangalia natamani hata kutapika, najisikia kichefuchefu.
Kweli? Yaani mtu anakuja kwenye party nyumbani kwenu na mwanamke umekaa unaangalia. Hivi unashindwa kutibua tibua mambo?
Zimepanda hizo.
Siwezi kuwa na rafiki bogus.
Tulia, tulia, tulia. Mimi ndo naujua ukweli. Sasa subiri nikwambie ukweli. Iko hivi. Mimi mshikaji namuelewa kinyama. Mshikaji nampenda. Unajua kumpenda? Lakini sijai kuwa naye katika mahusiano na wala sijai kuambia kwamba nampenda hata siku moja.
Wewe kama unampenda, unashindwa kumwambia ukweli afu akajua hatima yenu ni nini? Ha? Mpaka leo mtu anakuja na mtu mwingine.
Hivi unachukua ni rahisi? Mimi ni msichana. Na tuna kanuni zetu na desturi zetu, tuwezi kumface hivi mwanaume ukamwambia eti nakupenda.
Hizo desturi, I think desturi unazo wewe, unaogopa mambo. Acha kuwa mshamba.
Mimi sijamwambia na siwezi kumwambia kwa sababu nikimwambia nahisi nitaumia. Akiniambia sikutaki, si nitazidi kuumia zaidi hapa nilivyo. Bora tu tuendelee kuishi hivi hivi tulivyo. Siwezi kwenda kumwambia. Nimeshamwonyesha kwamba nampenda, nimeshajishebedua, nimeshajisogeza kwake, najifanya karibu kila kitu nafanya, lakini bado hanielewi. Sasa hapo nitafanya nini?
Sikia rafiki yangu, wewe ni msichana mzuri sana. Hautaki kujibidua, kujishaua, kujipitisha. Inafika muda anatakiwa ajue wewe ni thamani yako iko wapi. Unajua ni mzuri sana Alice, rafiki yangu, hebu jiangalie. Yaani na hasira, yaani siwezi kukaa kwamba mimi namshauri rafiki liboga lijinga. Anyway,
Alafu nazidi sana kunichamba, endelea.
pole basi baby, lakini unaboa na wewe. Unajua umezidi sana kuwa mpole. Ah, basi pole. Ila leo ungenionyesha wewe.
Hebu acha ujinga bwana.
Angekoma twende basi tukaenjoy.
Get inside.
Mr. Bulldozer.
Hakukosea waliokuita mdoli.
Nilivyotajua bulldozer, nilijua nitakutana na jitu baya. Kumbe ndo handsome hivi. What?
Umenifanyia mambo makubwa sana. Sijakufanyia mambo haya katika maisha yangu.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ni handsome na una uwezo mkubwa, umewazidi hata vijana.
Naitwa Kasongo. Bulldozer ni jina nilopewa ili tuweze kuwasiliana.
Oh. Naitwa Julieth.
Julieth,
Yes.
naweza kufanya wewe wangu peke yangu? Haiwezekani.
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Ndio maana mimi ni bulldozer.
Mr. Kasongo.
Naam.
Sijawahi kukutana na mtu mwenye moyo mzuri kama wako. Umeelewa kwamba mimi ni mwanamke nahitaji kupendwa na kuwa mali ya mwanaume mmoja. Nitakupa namba yangu binafsi. Tuwasiliane, utajua mengi sana kunihusu.
Mary mwanangu. Eh? Kwa nini unafanya hivyo mwanangu? Umekuja hapo umekaa hapo unalia. Eh? Hizi kuta nne hizi unazoziona hizi zimeficha mambo mengi sana ndani. Zinaficha mambo mengi sana ndani. Na ndio maana ukiambiwa wewe kama mtoto wa kike basi unatakiwa uyakabili au uikabili. Uzikabili hizi kuta nne. Unaelewa? Hilo lako wala sio kubwa. Kuna mambo makubwa zaidi ya hayo. Lakini usiseme kwamba kwako wewe limekukuta jambo kubwa, wala halijakukuta jambo kubwa. Jambo la kawaida tu mwanangu.
Umenielewa eh? Eh. Twende tukalale.
Kwa hiyo umefikiriaje?
Nimeshalipia kitanda. Atakaa hapa kwa muda wa wiki moja. Tukiwa tunaangalia uwezekano wa kupata hela ili aende India.
Twende tukaongee na daktari mara moja.
Vipi?
Nilitaka tuongelee hapa nje mwanangu. Wasiwasi wako usije ukamaliza zile pesa ulizofadhiliwa kwa ajili ya masomo. Hili jukumu la kaka yako ni la kwangu mimi. Naweza nikauza nyumba na baadaye tukajenga tena.
Hapana mama. Naomba hiyo hatua ya kuuza nyumba hiyo hatua ya mwisho kabisa. Sawa mama?
Sawa, lakini kumbuka elimu ina wakati wake. Na nyumba inaweza ikasubiri tu.
Naelewa mama. Najaribu kutafuta bila kuathiri hela yani.
Utaipataje?
Mama mimi sijui, lakini kama unaamini mimi, basi muamini hata Mungu. Ataniwezesha kupata.
Mungu atakujalia mwanangu.
Hey. Mambo. Mambo.
Shikamoo mama. Poleni sana jamani.
Asante. Mama, huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Evelyn. Tunasoma pamoja.
Nimefurahi kukuona mama.
Haya, nashukuru kukujua mwanangu.
Mimi
Haya, karibu sana. Niacheni mimi niende nikamwangalie mgonjwa.
mama, mimi mwenyewe ndo kwanza nimefika afu sijamuona mgonjwa. Kwa hiyo vizuri tungeenda wote na mimi nipate kumuona.
Sawa, karibu.
Uko poa?